Ndugu wanaume wenzangu, wanaume oye! Ndugu wanaume wenzangu, kwa mamlaka nilionao kama waziri wenu, tuna jambo letu. Sema tuna jambo letu.
Wazazi na jamii wameshauriwa kuwafundisha watoto wao kuziogopa dawa za kulevya kama wanavyomwogopa shetani wanayefundishwa habari zake makanisani na msikitini. Ushauri huo umetolewa na Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Dr. Dorothy Gwajima Juni 24, 2025 wakati alipokuwa akifungua kongamano la vijana zaidi ya 2000 waliokutanishwa jijini Dodoma kwa ajili ya elimu ya tatizo la dawa za kulevya.
Hivi huko watoto wanaokuwa leo tukatunga nyimbo wawe wanaimba. Nilikuwa namwambia kamishna, unajua inategemea tunapopaki message kwa hawa watu, na ameniambia wamejipanga vizuri mpaka wana magari ya sinema, wana maprojekta na makila kitu. Hivi yule mtoto nyumbani kwako akizaliwa, si huo unamwambia usiku usitoke nje? Si huo unamwambia? Au nyie hamjazaa watoto? Wadogo zenu mnawaambia usiku usitoke nje, funga mlango, si ndio? Alafu namwambia acha kumchokoza mwenzako, ni dhambi, Mungu apende, si ndio mnawaambia? Manake wamuogope shetani. Uongo kweli? Basi muwe mnaweka na kiambatanisho kwamba huyo shetani mwenyewe ndio huyo pia amebeba dawa za kulevya, ili yamuingie vizuri anaposema naenda msikitini na kwenda kwenye ibada, kumkataa shetani, na Mungu ampendi shetani na mimi simpendi shetani, basi ajue kabisa zigo la kwanza la shetani alilolibeba ni hizo dawa za kulevya, ili imani yake sasa iwe inakuwa ikichukia pia. Mtu akimletea dawa za kulevya tayari anamuona huyu ni shetani. Inawezekana? Haiwezekani? Hawa hawa watoto ambao wakimwangalia mitu ni chakaraboti, wanaimba nyimbo tafikiri walikuwa huko studio, wanashindwaje kuunganisha na masuala ya dawa za kulevya kama ni shetani huyu na wakamkataa? Wanaweza hawawezi? Wa kufanya hayo, wa kuleta mabadiliko chanya alipo kuanzia kwenye familia yako ni wewe hapo. Sema ni mimi. Sasa mnakwenda likizo, mnarudi, hamweki ajenda mezani na wadogo zenu hao wakienda sekondari tunaambiwa hapo sijui pia group sijui vitu gani, anarudi na dawa za kulevya na wewe uko chuo kikuu. Si aibu hii jamani? Sema si aibu hii. Ndugu zangu, masuala haya, vitendo vya ukatili, matatizo ya kiafya kama vile ukimwi, magonjwa ya akili, kifua kikuu pamoja na homa ya ini yana mafungamano na utumiaji wa dawa za kulevya. Vile vile dawa za kulevya zinachangia kuongezeka kwa magonjwa yasiyoambukiza, hasa magonjwa ya moyo, figo pamoja na saratani mbalimbali. Pia vijana wengi wamejikuta wakiingia katika vitendo vya kihalifu na hivyo kupata matatizo ya kisheria au muda mwingine vipigo ambavyo hupelekea kupata ulemavu wa kudumu na hata vifo. Hasa furushi lote hili wewe umeandaliwa na shetani, alafu bado mtu anakuja na hadithi za mirungi, bangi, ndio anakusogeza sogeza, utakwenda mpaka kwenye hayo makubwa, na wewe unakubali, unaona ni mtu mwema sana. Sio bure, lazima wewe tukuangalie.
Dr. Gwajima akawapa ushauri huu vijana hao.
Makundi makundi, kwamba nikitembea na fulani nitakuwa naonekana mimi mtu wa maana, nikienda disco na fulani nitakuwa mimi mtu wa maana fulani hivi, alafu mimi fulani nikiwa naenda kupiga piga naye story naonekana mtu wa maana. Huko ni kuku brainwash. Jisimamie, jiamulie, kuwa na dira yako, nataka nifike pale, lakini ili nifike pale, hapa kuna adui dawa za kulevya. Yeyote anayekuja na story hizo, mimi kwangu sio rafiki.
Awali, Ridhiwani Kikwete ambaye ni waziri wa nchi ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Watu wenye Ulemavu akateta nao jambo hili.
Chagueni marafiki mnaowajua, epukeni makundi ya tabia hatarishi, jengeni nidhamu binafsi na tumieni muda wenu wa chuo kujifunza, kujijenga kimaadili na kujitambua. Mnapaswa kuwa mfano bora kwa taifa, kwani sauti yenu ni sauti ya mabadiliko.
Naye kamishna wa mamlaka ya kudhibiti dawa za kulevya hapa nchini Aleta Limo akazungumza hili.
Katika kuhakikisha kwamba tunawekeza kwenye kinga na tiba ili kuhakikisha kwamba wale vijana ambao hawajajiingiza kwenye dawa za kulevya wanakingwa kwa kupewa elimu, lakini pia kwa kuhakikisha kwamba wanapata mawaidha mbalimbali ya kidini, ya kiserikali, lakini na serikali zote duniani ikiwemo Tanzania Kuwekeza katika kuhakikisha kwamba vijana hawajiingizi kwenye matumizi, biashara, lakini pia na uzalishaji wa dawa za kulevya.
John Israel, Banda Media, Dodoma, Tanzania.